Hii ni asubuhi nyingine ambaye Mungu ameumba na ametulinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumpe Yesu sadaka nzuri kwa sababu yeye ni mwema. Karibuni sana kwa ibada. Mbarikiwe wote ambao wamekuja kwa ibada. Na hii ndio inatakikana kwa sababu Mungu anataka siku yake ya kwenda kumwabudu watu waende kanisani. Kwa hivyo nyinyi ambaye mmekuja mmebarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tutasikiza neno na ninangoja kanisa la Nakuru nitahubiri wani connect. So nitahubiri kwa makanisa mawili leo, hapa na Nakuru. Nakuru watanipata kwa simu, na ngoja wakiconnect watakuwa nasikia mahubiri. So nitakuwa na nyinyi hapa na kanisa la Nakuru itakuwa nanisikia. Kwa sababu hiyo ni vizuri tuwe kitu kimoja, kwa sababu niliwaambia nataka tuwe kwa njia moja. So na ngojea madakika ile alikuwa amesema wataconnect, watanipata kwa simu, watakuwa nasikia mahubiri. Na sisi hapo tutakuwa tumebarikiwa sana. Bwana wabariki sana, Bwana wainue kila mtu ambaye amekuja, umebarikiwa na ubarikiwe sana katika jina la Yesu. Na nyinyi ambaye ni washirika wa hapa, ambaye mnapenda kuja kusikiza neno hapa, nasema Bwana wabariki sana. Nyinyi ambaye mlichagua kuinua kazi ya Mungu kwa hii madhabahu, kwa hii kanisa, Bwana wabariki, awafungulie milango. Afungue milango ya pesa, afungue milango ya utajiri, akufungulie afya, akufungulie mambo mazuri sana na tena, na ubarikiwe na sana katika jina la Yesu. Ni kwa sababu kuna kitu unapata hapa. Na mimi naomba Mungu akubariki sana wewe ambaye unakuja kuabudu hapa. Unakuja kuabudu Mungu katika hii madhabahu. Bwana akubariki sana na akuzidishie. Na akemee maadui zako zote wakaanguka katika jina la Yesu. Watu wote ambaye wanakuja kinyume na wewe apigane na Mungu. Na atapigana na Mungu watu wote ambaye wanakuja kinyume na washirika wa madhabahu hii. Watapigana na wao katika jina la Yesu. Na utapata ulinzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akubariki sana na wainue sana. Nimekuwa nikifundisha kuhusu ubatizo, na leo tutakuwa na ubatizo, na naamini watu ambaye anataka kubatizwa wamejitayarisha. Na kwa hiyo ubatizo kutakuwa na mwanzo mpya na kuingia katika mambo mapya katika jina la Yesu. Kwa hivyo tutaenda kule kwa maji ili tuweze kubatizwa katika jina la Yesu. Najua wengi wenu, hata mimi zamani nilibatizwa katika majina matatu. Kabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wakati huu hakuna ufunuo. Lakini Mungu alipofunua kuwa na ufunuo wa neno lake katika maandiko tukisoma katika mitume na katika vile Roho alifunua kupatiza kwa jina la Yesu, ilibidi turudie maji tukabatizwa tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu yeye ndio alikufa na yeye ndio alikuwa na mauti na akafufuka siku ya tatu. Yesu alipokuwa msalabani, kabla Yesu kwenda msalabani, nataka nikukumbushe kwamba Yesu aliteswa ndio wewe upatikane.
Hii wokovu ambayo tunajivunia, nimeokoka, Yesu amenilinda, ninasikia amani kwa sababu ya kuamini Yesu. Yesu aligharamika sana katika kuteswa ndio upate hiyo amani ambayo wewe uko naye. Yesu aliteswa sana, ambaye kama ingekuwa ni mtoto wako haungekubali. Ingekuwa ni mtu mwingine unamjua haungekubali kuteswa hivyo. Kwa hivyo Yesu aliteswa sana na kupigwa mijeledi na nguo zake kuraruriwa. Yaani aliteswa mateso ambaye hakuna mtu amepata mateso kama hiyo duniani kama vile Yesu aliteswa. Angemvalisha mavazi mazuri katika kichwa yake, wakachukua mashindano wakaivalisha. Mpaka Yesu alilia msalabani. Maandiko yanasema Yesu kwa sababu ya mateso akalia msalabani. Sasa hivi leo wewe unajivunia kwamba unasikia vizuri kwa sababu umeokolewa kutoka kwa dhambi. Unasikia amani, unalindwa, lakini Yesu aligharamika sana ndio wewe uweze kuokolewa na wewe kupata uzima wa milele. Yesu aliteswa kwa sababu yako. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alilia msalabani kwa sababu ya mateso. Ndio wewe na mimi na mwingine na mabillions of Christians in the world ambaye kwa sasa hivi wanamfuata Yesu, wanamwabudu Yesu Kristo, wameokoka. Ni kwa sababu Yesu aliteswa, aligharamika, akasikia uchungu sana na alivumilia. Alipokuwa kwa msalabani akasema yote yameisha. Kama akasema Eloi, Eloi lama sabaktani, akaongea lugha ya mbinguni. Yaani akamwambia Baba, Baba usiniache. Maana Mungu aliangalia pande ile, aligeuka akaangalia huko kati dhambi za dunia ilipokuwa inaenda katika msalaba. Mungu akaangalia pande ile, naye dunia ikawa giza yote. Soma maandiko. Alafu Yesu akakata roho, akakaa kaburini kwa siku mbili. Siku ya tatu akafufuka asubuhi. Akafufuka katika upya na utukufu wa Mungu. Mungu akamfufua Yesu, akatoka katika mauti. Haleluya. Ni jambo ya kuhurumia sana, ni jambo ya kuhurumika sana, kwa sababu mwana wa Mungu alisikia vibaya, aliteswa, akasikia uchungu, akasikia kwamba yeye ameteseka sana, mpaka nguo zake walipigia kura. Wale maaskari wakachukua nguo zake. Walipoangalia zile nguo wakakuta ya kwamba ile nguo si nguo ya kawaida. Wakaangalia ile nguo ya Yesu alikuwa anavaa, haikuwa na uzi, haikuwa nguo ya kawaida. Wakapiga kura maaskari. Akasema mimi nitachukua, mimi nitachukua, mpaka wakasema kwa sababu ni wengi tupige kura. Mwenye ataangukiwa na kura ni yake. Sijui kama walipiga kura aina gani, ama ni ile yetu ya zamani unaweka mate hapa, kama itaenda hivi hiyo pesa ni yangu, kama itaenda hivi ni yangu. Ya kitoto ya kizamani, hata nyinyi mlifanya sijui. Sasa anatema hapa alafu una tak, ikienda hivi mwenye alisema pande hii itakuwa ni yake, na utakuwa unapinga kwa sababu ni agreement. Sasa wakapiga kura, wakaangukia wengine, wakachukua nguo. Ndio neno likatimia ambaye Nabii Isaia alisema, na nguo zake walipigia kura, kwa sababu ilikuwa ni nguo si kawaida, ilikuwa ni nguo ya mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hiyo nguo iliteremka wakati wa wana wa Israeli walipotolewa kwa Misri. Wakatembea miaka 40 wakiwa na nguo na haikuraruka, hata viatu haikuraruka na haikushikwa na uchafu, kwa sababu Mungu aliwavalisha nguo tofauti ambaye sio kama hii. Sasa Yesu alikuwa na nguo ambaye si ya kawaida, haikuwa na uzi, haijashonwa na mtu, Kumbe alikuwa na nguo ya mbinguni. Hata wewe wakati utaenda mbinguni kutakuwa na nguo za mbinguni ambaye haijashonwa na charani, na automatic, nguo safi ambaye haishikwi na uchafu, haioshwi. Haleluya. Sasa Yesu akapiga kura kwa sababu ya nguo yake. Na wakati Yesu alipoenda kaburini, alifufuka na nguo zingine amevalishwa kutoka juu mbinguni, ambaye alikuwa na uwezo wa kuingia kwa ukuta, na kwa sababu amefufuka katika utukufu nyingine. Kwa hivyo kifo ya Yesu katika Mkristo, katika mtu yeyote, ina maana sana. Ina nguvu sana kifo ya Yesu na kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu alifufuka kutoka kaburini. Mwokozi wetu alifufuka kutoka kaburini. Hayuko kaburini, yuko mbinguni. Anaketi katika kiti cha uzima ambaye ni ya Baba, kiti cha enzi ambaye ina uzima. Anangojea Mungu amwambie ya kwamba teremka sasa ukalete kanisa. Haleluya. Amevalishwa utukufu kwa sababu ni damu yake imeokoa watu wa dunia, na kifo chake ndio imeokoa watu wa dunia. Kwa hivyo wakati wewe umeokoka, ujue kuna Yesu alilia, aligharamika sana ndio wewe upatikane. Na sasa wewe unaomba Mungu nipatie ulinzi, Yesu nipatie ulinzi, Yesu nipone. Wewe unapona, wewe unapewa ulinzi. Ni kwa sababu Yesu aliteseka na akafa na akafufuka siku ya tatu kwa sababu yako, katika jina la Yesu. Kwa hivyo kifo cha Yesu imetupatia uzima wa milele kwa kufa kwa Yesu. Na kwa kufufuka kwa Yesu imetupatia pia upya ya uzima ambayo tutarithi na kukaa mbinguni milele na milele, tukiwa na Mungu milele na milele, ambaye hakuna kifo tena na hakuna kulia tena. Haleluya. Anasema hakuna kifo tena. Kifo itakuwa imeshikwa. Anasema kifo itashikwa na kutupwa jehanamu. Sasa sisi ni kukaa mbinguni milele na milele na kusifu Mungu milele na milele, na hakuna kukufa tena, hakuna kulia tena. Watu watakaa na uzima wa milele wakisifu tu milele na milele. Isaia akanishangaza, nabii Isaia katika kitabu cha Isaia akasema, akaona ya kwamba watakuwa kuna watakatifu watakuwa wanapewa ruhusa ya kwenda kuchungulia jehanamu. Haleluya. Vile huko iko. Mawazo yenu siende kwa mtoto tafadhali. Mtoto akilia ni mtoto tu, kuna mawazo msiende huko, mnapoteza ile network. So mtoto akilia, kwa nini mnamwangalia? Iko mamake. Sasa nyinyi wote mkiangalia mtoto, nyinyi ni watu wazima kweli? Sababu unajua ni mtoto analia na atachukuliwa na mama ama na mwingine. Sasa wakati neno inaendelea, alafu sisi wote tuangalie hapo, itakuwa sisi ni werevu, sisi tuko wapi? Tunaelewa tuko wapi kweli? Jina la Bwana libarikiwe sana. Isaia akasema, na nikaona watakatifu wamepewa ruhusa kwenda kuchungulia jehanamu. Haleluya. Kwa sababu kutakuwa na wale wa kusaga meno, wanalia na kusaga meno katika jehanamu. Alafu anasema nikaona hii dunia hii ambayo tunaishi, hii dunia yetu hii mchanga tunakanyanga saa hii. Akasema ilikunjwa, ikakunjwa kama karatasi. Lakini Biblia anatumia lugha nyingine, anasema ilikunjwa kama ukurasa. Yaani ile karatasi ilikunjwa, ikakunjwa na kutupwa jehanamu. So hatutakuwa na hii itaenda kwa kuchomwa huko. Kwa sababu ina mchanga mbaya, ina laana, ina watu wamekufa, ina watu mbaya, itakunjwa kabisa. Nyinyi hamtakaa tena kwa hii dunia. Kwa heri kwa hii dunia, kuna dunia mpya itaumbwa na mbingu mpya ya watu wa Mungu. Kila kitu itakuwa mpya. Kila kitu itakuwa mpya. Na tunaokolewa kwa damu ya Yesu. Na kwa kifo ya Yesu ndio imetufanya sisi kupata ile uzima wa milele, kupata dunia mpya na pamoja na mbingu mpya. Yohana anaona akasema, na nikaona dunia mpya ikishuka, Jerusalem mpya, Pamoja na mbingu mpya na mbinguni mpya ikishuka kwa sababu ya watakatifu. Hii haitakuwa. Hii itakuwa imetolewa na iende kabisa na itupwe kwa jehanamu. Hii ambayo imetesa watu, hii ambayo imemwaga damu, hii ambayo imeua watu, hii ambaye watu wamelia, hii watu wameteswa, hii haitakuwa. Hautakanyanga dunia kama hii tena. Tutakuwa na dunia ingine mpya na mbingu mpya ambaye Yesu mwenyewe ndio mfalme, ndio atakuwa anatawala. Hiyo nchi ni Yesu mwenyewe atakuwa anatawala na Mungu mwenyewe ndiye atakuwa anatawala. Na tutaishi na yeye milele na milele. Hakuna kifo tena, hakuna kulia, hakuna majozi, hakuna kuomboleza tena. Mambo imekwisha. Sasa tunakushangilia Mungu na kuishi milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo kwa kifo cha Yesu tunapata uzima wa milele. Vile Yesu alikufa na akafufuka, na sisi pia tunakufa na kufufuka kwa njia ya ubatizo, na sisi pia tunapata upya ya uzima. So wakati unapoenda kubatizwa, umeingia kwa kaburi na ukafufuka, bila kama Yesu aliingia kwa kaburi na akafufuka. So ni kaburini unaingia vile Yesu aliingia kaburi na vile Yesu alifufuka, na wewe unafufuka pale kwa kaburi. Na maandiko nasema utaingia katika upya ya uzima. Yaani ile dhambi zako zote inawekwa huko na unaingia katika upya ya uzima tena. Kwa hivyo ubatizo ni jambo ambaye ni ya muhimu kwa binadamu. Warumi 6, tutasoma Warumi 6 kuanzia 1 mpaka 8. Warumi 6, msomaji.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Mstari wa 2. Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Mstari wa 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu, kama Kristo katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi tuenende katika upya wa uzima. Mstari wa 5. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubadilike, tusitumikie dhambi tena. Mstari wa 7. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haitamtawala tena. Mstari wa 10. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake alimwishia Mungu. Mstari wa 11. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Tumpe Yesu sadaka nzuri.
Amen.
Sasa hapa neno linasema ya kwamba anauliza kama tunaweza fanya dhambi tena
Amen.
kwa sababu neema ni nyingi.
Amen.
Anasema tuseme nini basi?
Amen.
Tudumu katika dhambi kwa sababu neema ni nyingi?
Amen.
Yaani tuendelee kufanya dhambi kwa sababu ile neema ya kusamehewa ni nyingi? Akasema hapana, hatutatenda dhambi tena kwa sababu tulibatizwa katika jina la Yesu.
Amen.
Akasema tumebatizwa katika mauti yake.
Amen.
Kwa hivyo hatufai sisi kutenda dhambi tena.
Amen.
Kwa hivyo katika mauti yake na tukazikwa pamoja naye, haifai mtu kutenda dhambi tena.
Amen. Amen. Amen.
Eleweni maandiko. Anasema hapana, hatuwezi kutenda dhambi kwa sababu neema ni nyingi.
Amen.
Kwa sababu tuliifia dhambi tukakufa na dhambi. Tutaishije tena katika dhambi na tulikufa na dhambi? Yaani wakati wewe ulibatizwa uliacha dhambi pale
Amen.
na ukatoka katika upya. Sasa hapa maandiko yanasema haiwezekani wewe kutenda dhambi tena kwa sababu wewe uliifia dhambi, ulikufa na Kristo Yesu na ukafufuka naye katika upya ya uzima.
Amen.
Kwa hivyo haifai kutenda dhambi tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 3 wanasema amfahamu. Soma, nisomee msomaji mstari wa 3 na
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Yani sisi yote tulibatizwa katika mauti yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulibatizwa katika mauti. Kwa hivyo ubatizo ni kaburini na utatoka katika upya ambao umesamehewa dhambi yako totally.
Amen.
Yaani umesamehewa kabisa. Ukitoka kwa maji dhambi zako zimeisha.
Amen.
Yaani unatoka huko ukiwa katika upya ya uzima.
Amen.
Hii ndio Mungu anasema katika maandiko yake. Mstari wa 3. Mstari wa 4, sorry.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi tulizikwa pamoja naye
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
njia ya katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu.
kusudi kama Yesu alipofufuka kwa ile kaburini.
Amen.
Ehe, endelea.
Katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba,
Katika wafu kwa njia ya utukufu ya Baba,
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
na sisi pia tuenende kwa upya ya uzima, kwa sababu sisi tumefufuka na yeye kwa njia ya utukufu, kwa njia ya kifo chake.
Amen. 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 Amen.
Yesu alifufuka asubuhi mapema sana Jumapili. The first day of the week is Sunday. Early in the morning Yesu alifufuka, alitoka kaburini, akatoka katika upya ya uzima.
Amen. Amen.
Na wewe katika hiyo ubatizo, wewe utakuwa katika hali ya upya ya uzima, kwa sababu umekuwa pamoja na Kristo katika mauti yake.
Amen. Amen.
Unatoka katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo sisi tunakufa na Kristo na tunafufuka naye kwa njia ya maji.
Amen. Amen.
Mtu asikudanganye ya kwamba wewe unabatizwa kwa bakuli. Wacha hiyo maneno, hiyo ni uongo. Kuna ubatizo kama hiyo. Mtu anakuja na kumwagia maji hata amekubatiza. Hiyo ni uongo. Mtu anakupaka mafuta ati ni ubatizo, hiyo ni uongo. Mwambie hiyo ni uongo. Inatakiwa uingie katika ile maji ndani. Baptism. Baptism ni Latin, si Kiingereza. Hiyo kusema baptist ni kumaanisha kwa Kiswahili ni kuchovya. Lazima uingie kwa mwili yote kwa sababu ni kaburini. Nyinyi huwa mnazika mtu, hamziki mtu kwa sababu ati mnamwagia mchanga juu na kuacha ile jeneza. Hapana, mnazika. Mnachimba shimo na kufunika yote. Sasa hiyo mtu anakudanganya ati wewe kwa sababu umekufa ile jeneza yako, sasa anakumwagia mchanga kidogo alafu anaacha ikiwa hapo. Hiyo ni uongo. Watu waache uongo. Ubatizo ambaye ni ya uongo.
Lazima uingizwe kwa maji ndio kaburi na kufufuka tena.
Amen.
Wakati unawekwa ni kaburi. Ukija juu umefufuka. Dhambi kwisha. Dhambi yako kwisha.
Amen.
Kila kitu yako uliyofanya inakwisha.
Amen.
Unakuwa upya tena. Sasa ni vipi mtu anakuambia unakupatiza na bakuli anakumwagia kwa uso maji? Hiyo ni uongo. Mwingine anakupaka mafuta ati ni ubatizo. Wako madini wengi. Wengine unasalimia bishop ni ubatizo, ni uongo. Wengine wanawasha moto. Jueni vile watu wako wanawasha moto kanisani kubwa, alafu kiruka moto umebatizwa. Mnaona uongo? Ubatizo mzuri ni kuingizwa kwa maji yote, mwili yote, na unatolewa. Na unapatizwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio majina matatu. Usipatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hapana. Hiyo sio ubatizo sawa, hiyo ukitajwa hiyo majina. Na nyinyi wengi, hata mimi zamani nilibatizwa hivyo. Na nyinyi wengi mnajua mmetoka madini, mmebatizwa kwa majina matatu. Ubatizo nzuri ni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amesema tulikufa pamoja na Kristo na tukafufuka pamoja na Yesu. Mstari wa 3 akasema tukapatizwa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Najua kuna mafundisho inapitana ya watu. Watu wanafundishwa, wanaelekezwa kwa njia ambayo si sawa. Haleluya.
Amen.
Lazima ubatizwe kwa jina la Yesu. Na kupatiza kwa jina la Yesu na unaamka. Sio kwa jina la Mungu. Baba ni Mungu. Kwa sababu Mungu hakukufa. Nataka mjue hivyo.
Amen.
Na ufuate hii mafundisho sana. Mungu aliyeumba mbingu na nchi hakukufa, ni Yesu ndiye alikufa peke yake. Sasa ni vipi wewe unapatizwa kwa jina la Mungu, kwa jina la Baba? Na hapa maandiko yanasema kwamba tulikufa pamoja na Kristo katika njia ya ubatizo. Sasa yule mtu anakubatiza kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakukufa. Roho ni wa Mungu. Alikuja baadaye, baada ya Yesu ambaye amefufuka na ameenda mbinguni, ndio Roho ikaingia. Akaambia wale mitume, msiondoke Jerusalem mpaka Roho itakapoingia. Hao wakakaa kwa nyumba siku 10, ndio Roho ikaingia, akawafundisha sasa. Wakaanza kubatiza katika jina la Yesu Kristo. Manake huyu ndio alikufa kutoka kwa wafu. Ni Yesu alikufa akafufuka asubuhi.
Amen.
Mungu akamfufua. Kwa hivyo hautabatizwa kwa jina la Mungu, hata kwa jina la Roho Mtakatifu, hapana. Unabatizwa kwa jina la Yesu kwa sababu unashiriki ile mauti yake. Na ni Yesu ndiye anaokoa watu.
Amen.
Kwa damu ya Yesu ndio tunapata uzima wa milele.
Amen.
Na ndio tutaishi kwa uzima wa milele kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, ambaye amepewa utukufu kule juu mbinguni, amekaa katika mkono wa kiume kwa kiti cha enzi ya Mungu, akingoja akuja achukue kanisani, achukue kanisa hapa duniani.
Amen.
Walioamini yeye kwa damu yake na wakaokolewa kwa damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa mitume walianza kuhubiri na kubatiza. Haleluya. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19. 19, Matendo ya Mitume
Mstari wa ngapi?
19, Matendo ya Mitume 19, anza mstari wa kwanza.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Akiishi
Akisha
Akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko. Mstari wa 2, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la hasha, kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Mstari wa 3, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Akasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Mstari wa 5, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Mstari wa 6, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Mstari wa 7, na jumla yao walipata wanaume 12.
Tumpe Yesu sadaka nzuri.
Amen.
Sasa hawa ni watu walipata ubatizo.
Amen.
Walikuwa ni watu wameamini.
Amen.
Walikuwa na hubiri Injili.
Amen.
Wakakutana na mtu mmoja anaitwa Apollo.
Amen.
Apollo ni mmoja wa mitume.
Amen.
Wakiwa na Paulo wakihubiri Injili.
Amen.
Akakutana na watu ambaye wamemwamini Yesu.
Amen.
Akawauliza, mlipoamini nyinyi mlijazwa na Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu ilikuja juu yenu?
Amen. Amen.
Kwa sababu mtu yeyote ambaye amempokea Yesu inafaa Roho Mtakatifu inaishi ndani yake.
Amen.
Akauliza, hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu hatujawahi sikia.
Amen.
Hata kusikia. Wacha kupokea Roho, hata kusikia kama kuna Roho. Akasema hatujasikia. Basi kama hamujasikia, mlipatizwa kwa ubatizo gani? Akasema ile ya Yohana, kwa sababu hawa walikuwa wanafunzi wa Yohana, ndio tulipatizwa ile.
Amen.
Paulo alipojua hiyo, akawapeleka tena kwa mtoni. Akawapeleka akawapatiza katika jina la Yesu.
Amen.
Baada ya kutoka kwa mtoni, akawawekelea mikono juu, Roho Mtakatifu ikashuka kwa ile watu, wakaanza kutabiri, Roho ikaingia ndani yao, wakaanza kutabiri na kuwa manabii, wakatabiri mambo ya Mungu. Tumpe Yesu sadaka nzuri.
Amen.
Akawarudisha katika ile maji tena, maana walikuwa wamepata ile ubatizo nyingine.
Amen.
Mstari wa 5.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Mstari wa 6.
Soma tu 5 peke yake.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Yesu Kristo. Waliposikia Injili, vile Paulo na Apollo na wale wengine wakihubiri kwa nguvu za Mungu, na ishara na maajabu ikifuatana na wao, roho zao zikachomwa, wakasema ya kwamba wabatizwe tena.
Amen. Amen. Amen.
Paulo na Apollo na wengine wakawaingiza kwa maji tena, kwa sababu walisikia Injili ambayo wao hawajawahi kusikia tena.
Amen. Amen.
Mstari wa 6.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao,
Ndio. Roho Mtakatifu akaja juu ya ile watu,
wakaanza kunena kwa lugha,
wakaanza kunena kwa lugha Na kuanza kutabiri.
na kutabiri. Amen.
Wakawa manabii.
Amen.
Wakaanza kusikia Mungu anaongea.
Amen.
Mungu akashuka ndani ya hiyo watu.
Amen.
Wakasikia kwamba tuko na Mungu.
Amen.
Kwa sababu Roho Mtakatifu na nguvu ziliingia.
Amen.
Na hiyo ndio inatakikana kanisa ya saa hii kuwe.
Amen.
Kwamba Roho Mtakatifu ishuke ndani yenu na mwanze kutabiri. Mwingine anatabiri huko, mwingine anaanza kutafsiri hiyo lugha.
Wengine wanaanza kuinuka katika nyimbo, katika unabii, mahubiri, mnaanza kutabiri mambo ambayo zitakuja.
Amen. Amen.
Kwa sababu kanisa la Mungu lazima Roho Mtakatifu ikuwe ndani yao.
Amen.
Sababu ni Roho ndio inaongoza. Haleluya.
Amen.
Sasa wakapatizwa tena na walikuwa wamepata ubatizo nyingine. Matendo ya Mitume. Tusome 2 tuone vile walipatiza. Matendo ya Mitume 2.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu.
Soma 2, soma kuanzia 36, usome 36, 37 na 38.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. 36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue lakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo muliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Tumpe Yesu sadaka nzuri. Petro akasimama akawaambia, tubuni mkapatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu.
Amen. Amen.
Mpate ondoleo la dhambi.
Amen.
Petro akasimama katika mkutano akahubiria Wayahudi, Wayunani, watu wa mataifa, wakachomwa roho zao waliposikia Injili. Akawaambia kwamba tubuni mkapatizwe ili ondoleo la dhambi itoke katika ndani yenu.
Amen.
Mkapatizwe katika jina la Yesu ili ondoleo la dhambi iweze kutoka.
Amen.
Mkapatizwe katika jina la Yesu.
Amen.
Petro akawapatiza saa hiyo hiyo. Alipatiza watu baada ya kuhubiri, wakachoma mioyo zao, wakasikia Injili. Akapeleka watu 3,000 kwenda kupatiza waliochoma roho yao, wakatubu dhambi, wakapatizwa kwa jina la Yesu watu 3,000. 3,000 people ni watu wengi sana. Walichoma waliposikia Injili, wakachoma roho yao, wakaona kwamba tumepotea, wakaona ya kwamba sisi ni wenye dhambi, wakaona kwamba hatufai, wakajiona ya kwamba wao ni wenye dhambi, wakauliza sasa tufanye nini? Petro akasema mtubu dhambi mkapatizwe kwa jina la Yesu ndio mpate ondoleo la dhambi.
Amen.
Na wakakubali, wakapatizwa hiyo watu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hiyo ni maandiko.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kwa kifo cha Yesu ndio tulipata uzima wa milele.
Amen.
Kupigwa kwa Yesu mijeledi 39 ndio ilifanya wewe kupona.
Amen.
Mijeledi 39 Yesu alipigwa, na si mchezo. Usifikiri ni ile kupigwa kidogo kama hii maaskari bila wanapiga. Ilikuwa ni kupigwa tofauti, mpaka mwili wake ilianza kutoa damu, iliraruka, mwili iliraruka wa Yesu. Akapigwa 39 ndio wewe ukapona. Kwa hivyo kwa kupigwa kwake, vile hiyo mijeledi ilikuwa inapiga, ugonjwa inaanza kutoka kwako. Dhambi inaanza kutoka kwa mtu.
Amen.
Kwa hiyo kupigwa kwake, dhambi inaanza kuondolewa.
Amen.
Wewe unapata uzima wa milele.
Amen.
Wewe unapata kuokolewa ndio usiende jehanamu.
Amen.
Magonjwa inaanza kupona kwa mijeledi 39 jinsi Yesu alipigwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ujue ya kwamba usipoamini Yesu utahukumiwa. Manake sasa kama hukumwamini na ameteseka, basi wewe utahukumiwa. Namalizia kwa kitabu cha Mark 16:16, Marko 16:16. Alafu nimalize. Kwa sababu kwa kuteswa kwa Yesu sisi ndio tumepata uzima wa milele. Ndio tuko hapa kwa ibada leo. Kama angeteseka hatungekuwa hapa leo.
Kama Yesu angefufuka hatungekuwa hapa leo.
Amen.
Lakini kwa sababu Yesu alikufa na kufufuka ndio tuko kanisani leo.
Amen.
Kwa sababu tumemwamini na ndio tumetuleta hapa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Na ndio tutarithi ufalme wa Mungu kwa sababu yeye amefufuka kutoka kwa wafu. Marko 16:16.
Marko 16:16 inasoma kwa uwezo wa Mungu. Aaminie na kubatizwa
Aaminie na kubatizwa. Anasema mtu akiamini Yesu na kubatizwa,
Amen. Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Huyo mtu ataokoka, ataokolewa na Yesu. Huyo mtu aamini Yesu na kubatizwa, huyo mtu anaokolewa, anaingia katika uzima wa milele.
Amen.
Anaokolewa kwa sababu ya ile mauti ya milele.
Amen.
Kwa sababu kuna mauti ya milele ambayo ni jehanamu.
Amen.
So Yesu akasema aaminie na kubatizwa ataokoka.
Amen.
Yaani utaokolewa kutokana na yale mabaya katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Akaendelea kusema nini?
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuficha hakitawadhuru kabisa. Watawekea mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Anasema ishara hizi zitafuatana na wale wanaamini Yesu.
Amen.
Wote ambaye, kila mtu ambaye ameokoka na anaamini Yesu, amejazwa na Roho Mtakatifu, akasema ishara hizi zitafuatana na wao.
Amen.
Anasema wataongea kwa lugha, watatoa mapepo, wagonjwa watapona.
Amen.
Hiyo ndio ishara ambayo itafuatana na wao.
Amen. Amen.
Wakiumwa na nyoka hawatakufa.
Amen.
Hata wakikunywa sumu hawezi kukufa.
Amen.
Kwa sababu wao wako katika kwa imani ya Yesu Kristo.
Amen.
Waaminio, ishara hizi zitafuatana na wao.
Amen.
Hata ukiwekewa sumu bila kujua hautakufa. Watangoja ukufe na umewekewa sumu. Maanake anasema ishara hizi. Hata pengine wewe ushawekewa sumu na hukujua, na wewe uko sahihi. Mwenye kukuwekea sumu alingoja ukufe na wewe hujui. Maana anasema ishara hizi. Kuna mwingine umeumwa na nyoka na hukukufa. Anasema mkiumwa na nyoka hamtakufa kwa sababu nyoka ina sumu. Sasa akiuma mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ameokoka, ile sumu inaondolewa kwa sababu kuna nguvu za Mungu ndani ya hiyo mtu.
Amen.
Kwa hivyo akasema ishara hizi zitafuatana na wao, watawekelewa mikono walio wagonjwa nao watapona, kwa sababu nguvu za Mungu ziko katika hiyo watu, inaambatana na wao.
Amen. Amen.
Sasa wakahubiri katika njia hiyo na wakahubiri katika ishara na maajabu, nguvu za Mungu zikafuatana na mitume na nguvu za Mungu zikaonekana katika mikono yao, na watu wakafuata wengi.
Amen.
Mpaka wakati huu kuna watu mabilioni karibu 3 ambayo wanamfuata Yesu katika duniani, ambayo humwamini Yesu watakatifu katika dunia.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Simama mahali ulipo tuombe kwa jina la Yesu. Kila mtu asimame.